Kikubwa ni ubora wa Yanga kwa wachezaji. Simba kweli wamefanya rotation. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mechi ya Simba nilikuja kuiona live, lakini sikuenjoy. Yaani kuna makosa mengi ambayo unayaona ni ya hovyo, yanadhihirisha wazi kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la kawaida. Rotation imefanyika, unashika kichwa, ameondoka Mpanzu, kila mmoja anataka kuondoka uwanjani. Nini maana yake? Maana yake kikosi chao ni bora, lakini hakina ubora wa upana. Yaani kwamba inatoka mashine inaingia mashine. Unanipata vizuri ninachosema? Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kukimbia mechi watu hawakufanya kwa bahati mbaya, walikimbia dhahama.
Kama ambavyo inazungumzwa hivi sasa, hata Young Africans ikifanya rotation ikikutana na timu yoyote inaweza ikafungwa, ni sawa?
Yeah. Of course hakuna Mtanzania ambaye afahamu kwamba Young Africans ni timu bora Tanzania, hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa. Unanipata vizuri? Hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa, lakini haiondoshi kuwa ni bora. Niliwahi siku moja, kundi ambalo Young Africans walikuwepo ligi ya mabingwa barani Afrika, ingekuwa ni Simba hii inayojengwa, achana ile hii, ingeondoka mapema sana, mapema sana, ingeondoka mapema sana. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni ubora wa Young Africans. Kwa hiyo acha Watanzania waendelee kuenjoy soka.